Asante. Bila kukawia, tunaenda kusoma neno la Mungu. Jina ni Mchungaji Ntakabolo Rugamika Debol. Niko mchungaji wa kanisa la 5e CELPA Maranatha, linapatikana Kabumbo, ni kutambuka Panzi. Mara wanatuita tuko Bapanzi, lakini hatuko mkomine, tuko musheferi ya Kabare, mgrupema ya Mudusa, ndiko tunafanya huduma. Ukienda ngambo za Nyantende, ukifika Kasewa na umeacha ile kanisa iko sehemu za juu kwa ile kilima. Kwaya Penuel walishahudumia pale mara mbili. Mnatupenda na sisi pia tunawapenda. Asante sana. Basi pamoja na hiyo, mimi nina mke mmoja ambaye mliona anasimama, na Mungu ametujalia neema kupata watoto 11, na kwa sasa tulishakuwa na mjukuu mmoja. Hiyo ni neema ya Mungu. Tutasoma neno la Mungu kitabu cha Waebrania sura 28 mstari wa 10. Kitabu cha Waebrania sura yake ni 10. Waebrania sura 10 mstari wa 38 hadi 39. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Basi sisi hatumo miongoni mwa wale wanaorudi nyuma na kupotea, ila sisi tumo na wale wanaoamini na kuokolewa. Amen. Wakati nilialikwa kufanya huduma, nilipewa somo, na somo lenyewe linapatikana kwa kitabu cha Mwanzo sura 28 na mstari wake wa 15. Hilo ndilo somo ambalo tulijaribu kutembea nalo kwa muda wa juma. Na hapa ndipo panasimama fundisho la leo, lakini somo lenyewe ni neno la Mungu ambalo aliagiza akalisema na ninyi hapa kwa kanisa lake la 5e CELPA Nayoth Industriel. Mungu akisema kwamba sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe, nitakubeba kule na nitakurudisha tena hapa. Sitakuacha mpaka pale nimetimiza kila nilichokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neno la Mungu. Mungu ameagiza, Mungu amesema, na kama Mungu anaachilia neno, wewe mwanadamu ambaye ulipokea neno utafanya nini? Ni kuamini tu. Utafanya nini? Utaamini tu. Sasa ndiyo maana hii fundisho imekuja, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Ataamini nini basi? Ataamini neno ambalo amesikia Mungu akisema.
Amen.
Kama Mungu ameachilia neno, usicheze na hii. Maana namba 6 kwa nyimbo za wokovu inasema kwamba apokeaye fungu la Mungu ni mtu wa uheri. Numero 6 verse 6. Tumeipata tunu kubwa neema kwa neema. Apokeaye fungu la Mungu ni mtu wa uheri. Sio wote wanasikia sauti ya Mungu. Pana watu ambao wanaishi miaka yote lakini bado hawajasikia Mungu anawaambia neno. Na pana ibada zingine ambazo hazina Mungu. Ni ibada inajaa watu wengi sana lakini Mungu hana nafasi katika ibada zao. Sio kila mahali wanapiga ngoma utazania na Mungu iko. Pana nafasi ambako Mungu haiko. Sisi wa Kristo tunajenga imani yetu kwa neno la Mungu. Kile ambacho Mungu amesema tunasema, tunajibia kwa neno moja, amina. Amen. Sisi ambao tulikomalia Katoliki, ni mahali ambapo nilifanya huduma zangu miaka nyingi, na nina mdogo wangu ni padiri. Mimi nilikomaa huko, nilifanya huduma huko kama servant. Tulijua wakati padri anasimama kusoma neno, anamaliza kwa kusema hiyo ndio neno la Mungu, na watu wanasema Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu ameongea na sisi kupitia Biblia. Apewe sifa Mungu.
Amen.
Ameongea na sisi kupitia Biblia, na kazi yetu sisi ni kuamini ile ambayo Mungu amesema.
Amen.
Ndiyo maana tunasema kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, lakini akisitasita, roho ya Mungu haina furaha na yeye. Maana pana maneno mengine ambayo inapita akili zetu. Mungu anakuambia neno mpaka wewe peke unajiuliza, je, ni kweli ni bongo? Musa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu mwenyewe alimtaka.
Kwa wote waliozaliwa na wanawake, Musa ni mtu mpole. Biblia inatapa Musa, Biblia inatapa Yohana Mbatizaji. Lakini hata hivyo ilifika kwa kiwango ambacho Mungu anaongea, akili za Musa hazikuelewa. Mungu akamwambia, watu wanalia, wanaomba nyama, niwape nyama, niwape nyama, niwape nyama. Wewe ndio waambie na mkutano kwamba mtakula nyama. Haiko siku moja, haiko mwezi, haiko juma moja, mtakula nyama mwezi mzima. Musa sasa alijifunza ile neno ambayo Mungu alimwambia, akasema hapana, unihurumie, siwezi sema ile. Unasahau watu nilio nao, wanaume wanaotembea kwa miguu ambao wana miaka ya kwenda vitani ni 600,000, bila kuhesabu vijana, watoto kama vile wanawake. Kisha niwaambie aseme mtakula nyama, niseme mwezi mzima. Musa akashakia neno la Mungu, kisha akamwambia utafanya haya. Mungu akasema mimi sisambaki, nikiachilia neno nitalitimiza, maana niko Mungu.
Amen.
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 Kisha Mungu alimaliza kusema, je, mkono wangu umekuwa mfupi? Uwezo wangu umepungua? Useme tu, kama havitafanyika havikuangaje wewe, vinaniangaje mimi Mungu.
Amen.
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 Sema tu, mimi Mungu nitaifanya. Ukweli ni kwamba Musa aliachilia akasema. Baada ya kusema, Mungu aliifanya. Alileta ndege zisizo za kawaida. Kwale zilikuja ziliangukana hapo, watu walikusanya. Kila siku walikuwa wanakusanya, wanakula nyama, wakakula mwezi mzima kwale ambazo hawakujua kwenye zilitoka. Natafuta nikuambie kwamba Mungu akiachilia neno ana uwezo wa kuitimiza.
Amen.
Ana uwezo wa kuitimiza.
Amen.
Siku ya kwanza tulisema kwamba kwa nini tunatakiwa tuamini neno la Mungu? Maana Mungu mwenyewe anayeongea ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Dieu est fidèle.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Waebrania imeiongelea kwa ile sura yake ya 6 mstari wa 10. Mungu haiko dhalimu, hawezi sahau, anapaswa kutimiza. Lakini pia barua ambayo Paulo ameandikia Timotheo, barua ya pili, ile sura yake 2 mstari wa 13 inasema, ninyi mkikosa kuwa waaminifu, Mungu yeye anabakia mwaminifu, maana hawezi kujikana mwenyewe.
Amen. Mwenyewe.
Ina maana kwamba natira ya Mungu ni uaminifu, na kila aliye Mkristo, kila ambaye ni mwamini anatakiwa pia awe mwaminifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Barua ya kwanza kwa Wakorinto sura 4 mstari wa 2. Kwa mtu aliyekabidhiwa kazi, kitu ambacho Mungu anamtazamia ni uaminifu.
Mwaminifu. Amen.
Unatakiwa kuwa mwaminifu. Ukikosa uaminifu, roho ya Mungu haina furaha na wewe. Sasa kama unataka kumpendeza Mungu, uamini neno ambalo Mungu amesema, hata kama linakupita akili.
Amen.
Naeleweka pale?
Ndio.
Hata kama linakupita akili, maana mara linapitaka akili za watu. Ilifikia mtumishi wa Mungu Zakaria kama kuhani mkuu mwenyiko bien selectionné, atafanya huduma ya kurepresenter taifa lote mbele za Mungu mahali patakatifu pa patakatifu. Haiko kuhani wa mchezo, kuhani mkuu anasimama kusimama mbele ya madhabahu matakatifu, mahali patakatifu pa patakatifu, ambapo kuhani mmoja alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Kura ilikamata nani? Zakaria. Akafika pale, kumbe ndio siku yenyewe Mungu ataongea naye. Mungu akaongea naye maneno ambayo ilimpita akili. Iko mahali patakatifu patakatifu, wanatumia taratibu. Mwenye anaingia pale sababu hakuna mtu anaweza kuchungulia mle ndani. Mbele aingie, amefanya matengenezo ifaavyo. Kisha wanamfungia kamba mumgulu, na iko na ile kengele ambayo inalia mgulu. Wakisikia kengele hailie tena, banakokota nje, hakuna wa kuingia mle ndani, wanaenda zike. Na maana kwamba aliingia na kujitakasa. Kuhani iko mle akifanya huduma, mara akaona malaika anakuja mbele yake, akamwambia, mimi ndimi Gabriel, kazi yangu ni kuleta ujumbe. Nimekuja hapa nikuambie kwamba maombi yako ilishafika kwa Mungu, na mkewe atazaa mtoto, na yule ni mtoto mwanaume, utampatia jina ya Yohana.
Amen.
Kuhani akasikia maneno na pita, akaongea na malaika akasema, itawezekanaje? Wakati imepita, haiwezekani tena. Ina maana kwamba akaona kama Mungu amekuja nyuma, kumbe Mungu hachelewake na Mungu hakuyake mbele ya wakati.
Malaika alimwambia, mimi sibishanake na mtu, kwa kuwa umeshakia, mimi Mungu ninakuachia habari kwamba tangu sasa utakuwa bubu, utakuwa bubu, lakini saa mke wako atazaa mtoto, ndio utajua kwamba mimi ni Mungu. Mungu alifanya, na huyu mama alizaa mtoto wa mwanaume anaitwa kwa jina la Yohane. Apewe sifa Mungu.
Amena.
Lakini hata hivyo, natafuta nikwambie kwamba Mungu ni mwaminifu anayetenda mambo makubwa kupita akili zetu. Hata kama inakupita akili, Mungu akisema neno unatakiwa kuliamini hivyo. Lakini pia pana huyu binti ambaye anaitwa kwa jina la Maria. Maria ambaye alielewa kwamba Mungu akiongea hatuwezi shakia neno la Mungu. Na Mungu alifanya huyu binti alizaa mtoto kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na ile agizo la Mungu ilifanyika juu ya maisha yake. Apewe sifa Mungu.
Amen.
Tukiwa pamoja na Mungu tuna haki ya kumkumbusha ahadi ambazo ametuahidia. Wapendwa, Mungu akisema neno, ile neno ambayo anasema kazi yako ni kumkumbusha. Baba, kumbuka ahadi yako kwangu, ile ambayo umesema na mimi, kumbuka. Na ndio maana Biblia inasema kwa kitabu cha Isaya ile sura yake ya 62 mstari wa 6 hadi mstari wa 7, Biblia neno la Mungu inasema kwamba nimeweka walinzi kwenye kuta za Yerusalemu, na wale hawatakaa kimya, hawatanyamaza kimya, wataendelea kumkumbusha Mungu ili ambayo aliwaahidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila neno ambalo Mungu ameachilia, amesema, kazi yetu ni kukumbusha Mungu, mbona ulisema hivi? Kwa nini sasa hivi? Ile ni haki ambayo tunaachiwa. Tuna haki ya kuambia Mungu, ulisema na sisi, kwa nini hili jambo bado haujalitimiza? Na Mungu ni mwaminifu ambaye anatimizaka kila kitu kwa wakati wake. Apewe sifa Mungu. Ndio maana anaitwa Mungu wa maagano. Mungu wa maagano anaheshimu agano kuliko hata jina lake. Tonge kama Mungu amesema neno, lile neno analifuatilia mpaka alitimize. Mungu analifuatilia mpaka alitimize, maana vile ndivyo alivyo Mungu wetu. Apewe sifa Mungu. Mungu hapendezwi na watu wa mashaka. Watu ambao wana mashaka, Mungu hapendezwi nao, ambao wanaweza jiuliza, je, itawezekana? Je, haitawezekana? Mpendwa, usiwe mtu mwenye mashaka, maana ukiwa na mashaka utapoteza kila kitu ambacho Mungu alisema. Lakini mwenye imani anatakiwa kuwa na tumaini kwa Mungu na lile ambalo Mungu alisema litatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nisoma kitabu cha Marko sura yake ya kwanza na mstari wake wa 40 hadi 42, niliona mtu mmoja mgonjwa wa ukoma ambaye alielewa iko mbele za nani. Njoo aliambia Yesu, ukitaka unaweza kunitakasa. Amen. Ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu alielewa kwamba iko mbele za mhitaji mwenyewe, anajua iko mbele za nani. Pale ndio Yesu alimwambia kwamba ninataka na utakasike.
Amen.
Biblia inasema pale pale ugonjwa ikamtoka, ile ukoma ikatoka, maana alijua iko mbele za nani. Wapendwa, kuna mara tunakujaka mbele za Mungu na imani yetu iko sawa vile iko na shakia Mungu. Unafikiri Mungu hawezi fanya hiki? Ina maana kwamba Mungu yuko na uwezo wa kufanya hivi, lakini hivi hawezi fanya. Hapana, yeye anaweza yote. Amen.
Amena.
Ukitaka unaweza kunitakasa. Naye akasema ninataka, pale utakasiki. Apewe sifa Mungu.
Amen.
Ninataka na utakasiki. Na pale akatakasika, maana alijua anazungumza na nani. Kukosa imani ni tatizo kubwa katika maisha yetu ya Ukristo. Watu ambao hawana imani ni watu ambao wana mashaka. Mungu akisema wanajiuliza, je, itawezekana? Ndiyo wala hapana. Mungu atusaidie sana. Mungu akiahidi, sharti atimize lile ambalo amesema. Mungu anapoongea na mtu, inabidi wewe ambao ulizungumza na Mungu ufanye hatua ya kuhakikisha kama nimesikia sauti ya Mungu. Njoo pale kwenye Yakobo alisema, nitakujengea madhabahu hapa, ninaweka Hili jiwe ambalo nisegemea na limiminia mafuta, ninajua kwamba nikisha imwangia mafuta, ninajua hapa Mungu iko.
Amen.
Mungu iko hapa.
Amen.
Na ile madhabahu ambayo alishimika na kumimina mafuta ilimuonyesha kwamba hapa nitarudia nikijenga madhabahu. Amen.
Amen.
Nikirudi nitajenga madhabahu. Na ile madhabahu itageuka kuwa nyumba ya Mungu, maana alisema nina hakika hii ni nyumba ya Mungu, lakini pia ni mlango wa mbinguni.
Amen.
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 Unaamini kama Nayoti ni nyumba ya Mungu?
Ndiyo.
Unaamini kama Nayoti ni njia ya kufika mbinguni?
Ndiyo.
Kama unaamini hivyo, unatakiwa kuweka nadhiri ili upate kumjengea Mungu madhabahu mazuri mahali hapa. Hapa ndipo tunapaswa tuelewe nguvu tatu za madhabahu. Nguvu tatu za madhabahu inaonyesha kwamba tunaiona hapa inasimama, iwe ya kizungu, iwe ya miti, iwe ya briki, iwe ya majiwe, hii ni madhabahu. Amen.
Amen.
Hii ni madhabahu. Kuna nguvu tatu ambayo hii kitu inabeba. Nguvu ya kwanza ni kuhani ambaye anaongoza ile nafasi ya madhabahu. Kuhani yule ambaye Mungu ameweka kwa nafasi ili atunze madhabahu. Pana mchungaji mmoja ambaye alieleza alienda kwa safari za Injili. Maana kila mara tunapotembea tunaonaka, wanasema mlugha ya Mashi kwamba mgeni anaweza weka sakoshe chini, lakini macho yake haiwekake chini, iko anaangalia tu, iko anaangalia tu, iko anaangalia tu. Sasa yule mtumishi alienda kwa kanisa fulani kufanya huduma. Wakati alifika kwa ile kanisa kufanya huduma, walipofika kwa kipindi cha sifa na maabudu, akasikia mchungaji akamwambia, je, una siri? Akasikia hajawahi ulizwa ile swali. Akamuuliza, je, una siri? Mtu akasema, siri gani? Akamwambia, hii madhabahu mwenye siri hakaribi yake pale. Kama una siri hautoki. Chunguza kwanza moyo wako kama una siri, sababu kama una siri hautoki. Pana madhabahu mengine ambayo ni za michezo na pana madhabahu mengine ambazo hazina mchezo. Ile yote ni nguvu za kuhani aliyewekwa. Akifanya ya mchezo na inakuwa tu ya mchezo, akiipatia heshima na inapata heshima. Alipopata ile habari akapiga magoti akasihi Mungu, ewe Mungu wa mbinguni unisaidie, unionyeshe kama nina siri, nisije nikalumie. Alipomaliza kuomba akasimama, mchungaji akamuuliza, shuka sasa, matokeo ni juu ya kichwa chako mwenyewe. Kama una siri hautoki, lakini kama hauna siri Mungu atakuwa pamoja na wewe. Akasimama akafanya huduma. Alipomaliza huduma, mchungaji akampatia mkono akamwambia, nina hakika kwamba hauna siri. Mchungaji akamwambia, sababu hapa hapa wenzenu wengi wamekufia pale. Hamjasikia wenyewe walikufia kwa madhabahu kanisa fulani? Hamjasikiaka? Ina maana kwamba kuhani wa ile madhabahu aliilapisha, alitakasa madhabahu. Hapa majuzi nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja ambaye aliwekwa hapa juzi juzi. Nikamuuliza, unaelewa hiki kiti ambacho nakalia? Sisi tuko ba historia, tunajua ile source miweti namna inakuwa kama matata. Tunajua kama kiti kinaongeaka. Hiki kiti hiki kinye waliacha hapa. Tunaweza kuuliza kwa nini waliacha hii kiti hapa? Hii kiti inaongea habari. Kiti kinaongea. Kiti kinazungumzaka. Unaikalia tu kiti haujue maana ya kile kiti. Kiti kinaongeaka. Madhabahu inaweza ongea kulingana namna imelapishwa. Kama amelapisha madhabahu na kusema hapa nimeweka ni nafasi ya Mungu mkubwa, ukikuya na hauna Mungu mkubwa hauketi. Na ukiketi haufanyi huduma. Na ukifanya huduma unajikokotea albala za kila modeli. Kiti kinaongea. Kiti kinazungumza. Na kama bado haujadelivere kiti, kama kinachinjaka bado na utakufa tu. Pana madhabahu usikuye kui. Na pana nafasi usikuye kui. Oh, benye wanapigania kabieo, kuna cheo wenyewe hawezi pigania. Oh, ule mtu atoke mimi niingie. Kama hukujiuliza vizuri unaweza kufa kama yeye.
Lakini kama ulijiuliza mzuri, unaweza jua kudelivre kiti mbele ukikalia. Nguvu ya madhabahu, nguvu ya kwanza ni kuhani aliyewekwa kwenye madhabahu ile. Ndio maana kama kuhani aliyewekwa anajulikana na Mungu, ile madhabahu ina heshima mbele za Mungu. Na kama hajulikani mbele za Mungu, ni madhabahu ambayo haina heshima mbele za Mungu. Nguvu ya pili ya madhabahu ni eneo ambako imewekwa. Wapendwa, sio kila nafasi tunaweza kuabudu Mungu. Hapana. Pana nafasi ambako haturuhusiwi kuabudu. Nafasi, eneo ambako Mungu ameweka madhabahu yake. Na nguvu ya tatu ni sadaka ambayo tunaitoa mbele za Mungu. Wakati unakuja, madhabahu ina mikono miwili, mkono mmoja inapokea sadaka za watu. Hata imaabudu mkono yeye madhabahu inaipokea hivi. Unapokuja mbele za Mungu na sadaka yako, mkono mmoja inapokea sadaka. Lakini pana mkono mwingine ambayo iko juu inabariki wanaokuja na sadaka. Naeleweka pale? Mkono mmoja ya madhabahu inapokea sadaka za watoto wa Mungu wanaokuja kuabudu. Mkono ya pili iko juu inawabariki wote ambao wanakuja mbele ya ile madhabahu. Na ile sadaka, kama ile madhabahu kama haina sadaka, madhabahu inapoteza nguvu. Madhabahu haina nguvu bila sadaka. Hata kama iko na kuhani, ikikosa sadaka inakosa nguvu. Ndio maana usifikiri sadaka nyingi kwa nini, ni heshima ya ile madhabahu. Tulikuwa na mzee mmoja kwetu, aliishi miaka mingi zaidi ya 150, lakini alikuwa na taratibu ya kutunza madhabahu yake. Kila aliye wa jamaa yake akifika pale inabidi alete kitu hai. Naweza kuwa krike, panzi, naweza kuwa kitu hai, kila kitu yenye iko hai. Ailete mzima mzima, anatia mwa ile moto. Iko na moto yenyewe ilidumu miaka zaidi ya 100. Iliwashwa na ilibakia zaidi ya miaka 100. Na ilitunzwa na kila mwanamemba wa jamaa. Ukifika pale kama hukuleta kitu yenyewe ulikamata utie moto, hauruhusiwi kuingia mlupango. Jambo la pili, alikuwa na maji ambayo ilikuwa mjiwe, jiwe ilikuwa pale na mlikuwa maji ndani. Ile maji, uwe msilimu wa modele gani, utagusa mwa ile maji njoo ukule chakula chake. Tasema ni ya uchafu ya miaka 100, lakini haiongezwe na haipungui, iko vile vile. Na kila mtu anapaswa aiguse hapo. Ile ni heshima. Mwenye madhabahu sasa alikufa na madhabahu yake ilikaharibika, bilishaisha. Watu walianza kufa mwa ile jamaa kwa namna hii haieleweki. Inakosa mtu wa kutunza ile madhabahu. Lakini pia watu hawaheshimu tena taratibu za ile madhabahu, ikapoteza nguvu. Mungu atusaidie sana. Nilijaribu kuangalia wachungaji mashuhuri wako na classement mondial ambayo inaonyesha wachungaji 10 wenye nguvu, les 10 pasteurs mega, les 10 pasteurs célèbres wa dunia mzima. Wa kwanza anaitwa David Yonggi Cho, ni wa kanisa la Korea du Sud. Alishastaafu kwa sasa, lakini alifanya kitu cha ajabu. Njoo wa kwanza mdunia mzima, kanisa ambayo ina reunir. Ile classement inafanyika kwa njia gani? Nguvu tatu ya kanisa. Nguvu ya kwanza ya kanisa ni watu. Watu. Na Biblia inasema kwamba nguvu za mfalme ni watu. Wakati uko na watu ni nguvu ya kwanza, lakini yenyewe haitoshi. Inabidi nguvu zingine mbili zichangwe pamoja ndio zifanye kitu. Watu wanaweza kuwa watu. Sasa watu gani? Watu. Pana nafasi ambapo kuna watu wengi lakini hakuna mtu. Ni kweli ni bongo? Eske Misri haikuwa puissance mondiale? Zilikosa mtu. Lakini wana watu, na Farao mwenyewe iko na gouvernement yake iko. Lakini akauliza watu wake, tunaweza pata mtu kama huyu? Wakasema hatuna. Lakini mtumwa mwenyewe anatoka mprison, njoo mtu. Lakini gouvernement haina mtu. Watu wanaweza kuwa na mtu haiko. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kwanza ni watu. Watu. Wakati ninasimama hapo naona hawa watu ni force. Sijui nani anaweza nitosha kwa hii madhabahu aniburute na mko mnamwangalia. Si ni force hii, lakini ni nguvu moja. Nguvu ya pili ni uwepo. Niko naongea na kanisa. Nguvu ya pili ni uwepo. Uwepo ni kusema nini? Wakati unaingia muibada, Watu wanaweza kuwa wengi, wanavaa vizuri, wana vyombo, wana kila kitu, lakini unasikia hakuna uwepo. Ibada inakauka kwa namna yote. Kenye kinaongelewa pale ni kama siasa ya nchi, ni mutuality. Kanisa ya kwetu batoka, tunafanya chama, tunakusanyika. Sasa unaangalia matumikio yote, hamuna uongozi wa Roho Mtakatifu. Ile si kanisa. Watu wako, lakini hakuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Na kama hakuna ile presence ya Roho Mtakatifu, ile si kanisa. Lakini jambo la tatu ni finance. Watu wanaweza kuwa wengi, na kuna kanisa ambazo tulijua uwepo ni ajabu. Ukifika mule wanajazwa asubuhi mpaka magharibi. Lakini wakisema tufanye changizo, hakuna hata mtu mwenye anaweza pata $10. Bataenda mbinguni kama Lazaro, na makao yao ni katika kifua cha Ibrahim, sababu duniani hawakukuwa na kitu. Tulifundishwa Injili na wale wazungu ba Norvegien, ba Suédois, ba Allemand, ba Américain, wakatuonyesha kwamba tutafute ufalme wa mbinguni tu bila kuongeza na mengine tutazidishiwa. Ndio neno la Mungu lile. Yesu awe wa kwanza, lakini pia mengine inakuja na ni ya lazima sana katika maisha yetu. Na nielewe vizuri, uwepo ni sawa, lakini pia inabidi. Ndio maana Mwa classement inaonyesha kwamba hii kanisa la kwanza ambalo linaitwa kanisa la Corée du Sud linaongozwa na mchungaji David Yonggi Cho. Niliongelea tena hapa mwa Juma. Huyu mchungaji ni mtu ambaye alipata vision mondiale. Wakati aliangalia maisha ya kanisa akaona kanisa haina hali. Wanaabudu Mungu wa mbingu, muumba wa mbingu na nchi, mwenye vyote, lakini maisha yao iko chini, duni. Akauliza, mpaka lini tutakuwa hivi? Akapanda kumlima kwenda omba Mungu. Akasema naenda peke yangu. Kanisa wakamwaga, akasema baba uende. Akabeba mahitaji mawili mbele za Mungu. Kwa nini nchi yetu Corée du Sud iko ya mwisho katika maisha, katika klasema ya dunia mzima? Ni kama vile mkongomani hatujapata mtu mwenye anaweza waza vile. David Yonggi Cho alipanda kumlima kuombea nchi. Hitaji la kwanza, kwa nini nchi yetu tuko ba mwisho mclassement mondial? Miaka 700 nchi iko inadidimia. Akabeba hitaji ya pili, kwa nini kazi ambayo mimi ninaongoza imedidimia kanisa? Kwa yale mahitaji mawili aliomba na Mungu akampatia ufunuo juu ya nchi. Mimi Mungu nitaweka rais, kiongozi wa nchi atakuwa mwanamke, na kupitia mwanamke nchi itapata amani. Habari ya pili, hili kanisa mimi Mungu nitaliinua, litakuwa kanisa la kwanza mu dunia mzima. Akashuka kwa mlima, wa Kristo walikuja kumpokea, wakamuuliza, baba mchungaji, Mungu amesema nini? Mchungaji akasema, Mungu amenipa majibu mawili ambayo nilibeba mbele zake. Kwa habari ya kwanza amesema nchi yetu anaenda ikumbuka. Kwa leo iko 7e puissance mondiale. Mclassement économique hapana, classement militaire. Corée du Sud. Mungu amesema kama anaenda inua nchi yetu na atatupatia rais mwanamke ndio atainua nchi. Bakamuuliza wakati gani? Ase wakati ni ya Mungu. Akauliza habari ya pili juu ya kanisa, Mungu amesema ameenda inua kanisa letu, litakuwa kanisa la kwanza mdunia mzima. Akasema wakati gani? Sijui, inabakia mapenzi ya Mungu. Miaka 4 ilipita, wakaenda kwa uchaguzi, wakachagua rais. Kulikuwa mama mmoja wa lile kanisa ambaye alipostile akapita kama rais wa nchi. Akaweka mradi wa kwanza ni kujenga kanisa. Na ile kanisa njo kanisa ya omoneri ya nchi mzima. Kila ministre mbele aingie mubiro yake, aingie kwanza mkanisa, mchungaji David Yonggi Cho amwekee mkono mbele afungule biro yake. Sitaki ba magicien mu nchi yangu. Hii kanisa njo kama haukuingia mapambazuko, hauingie mubiro na kazi inaisha. Akasema habari ya pili, cha kumi ya kila mmoja batakuwa wanaikatia kusource. Salary yako cha kumi inaingia kwanza mkanisa, unapokea 90%. 10% inaenda mkanisa. Na watu Ile ikafanya ile kanisa ikuwe ya kwanza kwa mali. Lakini pia nyumba yenyewe ilijengwa inafanya kanisa likuwe la kwanza kwa watu. Mu 2015 ile kanisa ilikuwa na 1 million ya washirika. 1 million ya washirika. Lakini pia recette yake, budget ya nchi ilikuwa, budget ya kanisa ilikuwa kubwa kuliko ya nchi. Walipata mali na uwepo pia. Mchungaji aliendelea na ile système ya maombi, système ya intercession, système ya huduma zenye ziko bien saisonné, na ile kanisa ikafanyika kuwa ya kwanza. Ya pili iko ya Amerika, inaongozwa na mchungaji Billy Graham. Huyu ndiye mchungaji wa pili mclassement mondial. Wa tatu anaitwa ni Sundai Adelaya, ni wa Nigeria. Wa nne ni Rick Warren, mchungaji wa kanisa ya California na iko Amerika. Vitabu vyake vinatembea sana vya huyu mchungaji Rick Warren, ni mwalimu mzuri juu ya maisha ya kanisa. Kuna kitabu kimoja aliandika kinasema juu ya maisha yanayoongozwa na malengo, namna Mkristo anapaswa kuachana na madistraction, ajue kitu gani cha muhimu ambacho anaweza fuata. Lakini iko na kingine kitabu inasema juu ya kanisa linaloongozwa na malengo, kanisa ambalo linajengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Vitabu vingi ameandika huyu mchungaji, lakini njoo wa nne naye alipata vizio ya Mungu na kaomba Mungu na Mungu akafanya ile ambayo alimuomba. Iko ile klasma njoo wa nne. Watano naye ni wa Amerika, anaitwa Joyce Meyer, ni wa Amerika. Wa sita ni Billy Hibel, naye ni wa Amerika. Wa saba ni David Oyedepo, naye ni wa Nigeria. Wa mnane ni Mamadou Philippe Garambiri, ni wa Burkina Faso. Wa kenda anaitwa Edir Macedo, ni wa Brazil. Na wa 10 ni couple Brian na Bobby Guston, naye ni wa Amerika. Sasa niliangalia ile classement, niliogopa kusikia Kongo haina moto. Mara unaweza jidharau. Ndio maana mu maisha yangu sikuwake na complex. Sikuwake na complex. Kusema kule Panzi, kule wapi. Vizio yangu nina hakika itatimia tu, sitakufa na yatimia. Kwa nini nchi yetu iko hivi? Lakini pia ujiulize kwa nini kazi ya Mungu inagonga mwamba. Pana mamlaka. Wakati Mungu amesema neno, juzi siku ya pili tulikuwa humu, wale ambao tulikuwa nao humu walielewa. Walielewa. Kuna watu ambao walikuwa humu mardi, wainue mkono. Penye tulikuwa nao ibada ya mardi. Oh, wachache. Ndio, asante. Mardi mliona je? Mungu alikamata eneo akafanya venye alifanya, kisha akaongea neno. Mchungaji alisimama akasema siku ya tatu, maana ile siku hakusema kitu. Alienda maono akaenda, tukabakia tunaangalia, tukawaza kama atarudia mumwili wala hatarudia mumwili. Si vile mwenye alikuwa anaongoza ibada aliniuliza binaenda aje, nikamwambia tuiachie Mungu, tutaona matokeo baadaye. Zaidi ya dakika 30 hatujui vitu vinaenda namna gani. Lakini katika ile mpango tulisikia sauti ya Mungu. Mungu akaachilia neno juu ya kanisa. Miaka 9 hii tangu ili kanisa liko hapa. Lakini siku ya pili Mungu alisema neno juu ya hili kanisa. Na sisi wenye imani tunapaswa tujenge imani kwa ile neno. Mungu amesema na sisi. Huu mwaka ni mwaka wa kujenga maisha ya watu.
Amen.
Nitabariki watu hapa, na wale watu ambao nitabariki hapa ndio watanijengea madhabahu mwaka kesho.
Amen.
Ni haya kuisema ile kabisa yenye Mungu alisema bila haya. Mwaka huu nitajenga maisha ya watu.
Amen.
Hivyo tunapaswa tuwe na imani. Mwenye haki anaamini ile, anasema Mungu amesema. Ukisita sita utakuwa unatumikia benzeni. Mtu mmoja benzao walikuwa wanaomba, sema Mungu akufanye nini? Asemie nikuwe chief escort wako. Mimi nitakuwa komanda, wewe utakuwa komanda na mimi nitakuwa chief escort wako. Naye akasema na itakuwa hivi, na mpaka leo ni chief escort. Kama hauna imani utakuwa tu ule, utakuwa nakoropea wenzenu, utakuwa unawafungia mlango, utakuwa shoferi wa wenzenu.
Niko na mtoto wangu mmoja, nilikuwa naongea nikasema, wewe ndio utakuwa unanitembeza mgari yangu. Shaka niambia sasa, papa, nitembeze yako niache yangu. Sitatembeza yako niache yangu. Nitakuwa niko na yangu. Tafuta shofere mwingine atembeze yako. Akuwa anabeba mama kusoko na amrudishe, maana na mimi nitakuwa niko moyangu. Mtoto mdogo iko mdezi ya primaire. Wewe unafikiri namna gani? Wakati Mungu amesema atabariki watu hapa, unaelewa kama utabarikiwa miongoni mwa wale unachunga, wale ambao Mungu atainua utakuwa unawatumikia na utainuliwa kupitia wale wengine. Umwe mwenyewe hakukuwa umu, lakini mwenyewe alisikia, anapaswa kujenga imani kwa ile neno, mimi nitabarikiwa na nitasapoti kazi ya Mungu hapa.
Amen. Mimi nitabarikiwa na nitasapoti kazi ya
Mimi nitabarikiwa na nitasapoti kazi ya Mungu hapa.
mimi nitabarikiwa hapa.
Mchungaji alisimama akasema, wakati nilibeba akili mbali nikasema, Mungu unipe mali, ninunue kiwanja, nijenge nyumba, nibambie mkwe mwingine. Na mkanyamaza. Na mkanyamaza. Ile ni sawa kabisa. Yeye apate mali, anunue kiwanja, ajenge nyumba, mkwe mwingie. Ni amina. Baraka zinamwendea nani sasa? Hamjua kama missionary balitusumbua kwa ile. Wanatujengea kanisa, wanayalisha, wanatia kila kitu na wanatuuzia makabutula. Na mwisho tunaanza piga mikono, Mungu abariki ba missionary. Baraka zinaendea mwenyewe alitoa. Mwenyewe hakutoa kitu hauna baraka. Mwenyewe anaombea sadaka, ubariki waliotoa. Mkono uliopungukiwa, mfuko ambao ulipungukiwa. Yako haikupungukiwa kitu, utabarikiwa kwa nini? Mimi nimefundisha wazazi, msikuwa mnapatia watoto sadaka. Hapana, usikuwa unapatia mtoto sadaka aende atoe. Unapaswa kumpatia kazi. Vile kesho utaingia mwekodime kusudi upate sadaka ya kutoa, sukula hii viatu yangu. Anasukula viatu, unampatia 200 francs, unampatia 500 francs, unampatia 1000 francs, aende aitoe kwa kazi yenye alifanya.
Amen.
Lakini kumgawilia franga na bagabulia na bagabulia, habana baraka. Alifanya nini kusudi asipate? Sikuwa nalomba sadaka. Fanya kazi upate sadaka, toa sadaka. Maana saa wataombea sadaka, wataombea kazi yenyewe ulifanya, na Mungu anaendelea kuibariki kusudi uendelee kupata sadaka. Mungu atusaidie sana. Tuelewe hili. Ndio maisha ya imani ile. Usibaki huko na sumbele kwa baraka za wengine, wakati Mungu amekupatia akili ya kujua kama kuna mlango wa baraka ambao unaweza ingia. Nilishangaa sana, niliona mtu mmoja ni tajiri, iko na boss, iko na inyonjo. Ni dhaifu kabisa. Lakini sasa aliniambia hii ni magaza yake na ile iko na watu wafanyakazi wanasema jambo mzee, jambo mzee. Sasa niangalie mzee. Mzee. Wewe unaweza fikiri ule njoo inapt. Wewe njoo uko inapt. Na masomo mingi inapt. Na nguvu zote inapt. Lakini mwenye iko na ulemavu haiko inapt. Akili yake inatumika. Tutoke katika hatua za kutafuta kazi. Imani yetu ifungule njia. Maana tuna uwezo wa kufanya hivi. Hizo baraka ambazo Mungu ameachilia ni wenye nguvu ndio watazipata.
Amen.
Lakini pia watu ambao wana akili. Maana pana mambo mawili yanafanya kazi katika maisha ya watu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 15 inasema nini? Wakorinto wa kwanza sura 14 mstari wa 15. Nifanye nini basi? Nitaomba kwa roho yangu, nitaomba kwa akili yangu pia. Nifanye nini basi? Nitaimba kwa roho, lakini pia nitaimba kwa akili. Mambo mawili yanafanya mtu awe mtu. Na ndio magumu ambayo tunakutana nayo katika kazi ya Mungu. Unajikuta watu akili zao zinabana, lakini kiroho wanapanuka. Akili zinabana, anapoomba anaomba kwa roho, lakini hataomba kwa akili. Anapoimba anaimba kwa roho. Iko kiroho sana, iko kiroho kushinda Roho Mtakatifu. Hapana, akili zetu zifanye kazi, roho zetu zifanye kazi. Yale mambo mawili Yanafanya nguvu ya kazi ya Mungu yaonekane waziwazi. Nitaomba kwa roho. Je, mmeipata? Simuisome niache kuisema, maana nimeisema tu, inabidi kuisoma. Ipata mtumishi wa Mungu.
Wakorinto wa kwanza 14:15 tunaisoma katika Kristo Yesu Bwana.
Amen.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Ndio.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Ni neno la Bwana, ulishangilie.
Amen. Mambo mawili yanafanya kazi katika maisha yetu. Roho sehemu moja, akili sehemu ya pili. Na vyote viwili vikiingia pamoja tunatawala, tunatawala, tunatawala. Amen. Nilijaribu kufikiri kidogo, tuna watu ambao tulitumika nao wakati wa RCD, ni ndugu zetu wa Nyamulenge. Tulikuwa tunaomba nao, nilizoea kufanya mikutano kanisa lao ile ya Nguba. Mara unaweza fika mle unakutana we peke njo waitai, we peke njo wa sura mule kanisa yao wao peke, watu wako tu gisi wako gisi wako, tunatumika nao. Lakini wale wote ambao walikuwa mule biko Ulaya kwa leo, wengi wao watu wa hii milima wanatofautiana. Kuna kabila zingine kule wanajaa Roho Mtakatifu, wewe peke usikie tu. Mtu anakuambia vitu unasikia ni kweli Mungu ndio anaongea na yeye. Lakini sio naangalia maisha yake haifanane kipao. Haifanane kipao. Ana Roho Mtakatifu ndio, lakini hafanani. Tulikuwa na mmoja ni muombaji. Anaingia maombi, atatabiri usikie tu, ataomba, ataombea mtu na anapona, lakini pantalo ilimpasukia mu maombi. Akakamata jaketi akafunga mkiuno, ilishachoka na mchokea kumwili na kipao. Tukafanya changizo ya kumuuzia manguo. Kisha tukasema kwenye mwanaume anachakala hivi, bibi yake iko na bibi naye tabani. Panaenda fungula chumba yao ya maombi, sasa wanamaliza maombi, wanafanya utoaji, bana divise par 3. Kila mtu akamata 2000 francs, 2000 francs, 2000 francs na ndio mwisho. Chumba maombi itaendelea kwa wakati gani? Bashi naisha. Lakini biko wanatabiri sana sana. Nikasema watu wanakosa nini? Biko na roho. Wanakosa nini? Akili haiko. Jamais hauwezi kufanyika kile kenye haujui. Ase Mungu akuinua kufanya gouverneur wa injini na kichwa hamna kitu. Ni bongo kabisa. Bongo. Haiwezekani. Kuko demande yenyewe wanaweza tupatia hapa, tunakosa mtu mwenye ko prepare juu ya hii. Haiko. Tunahitaji mtu fulani. Sasa mnaangaliana mnasema mimi hapana, mimi hapana, hata kama njoo neema ya Mungu. Haukuandaliwa juu ya ile. Haukuandaliwa juu ya ile. Usifikiri Yusufu bali mlokota tu, lakini hakukuwa na capacity. Angekosa capacity angeshindwa. Lakini akili yake kulingana na ndoto ambazo Mungu alimwambia yeye, anaona miganda 11 inainama kwa ile mganda yake. Anaona jua, anaona na mwezi, anaona na nyota 11 zinainama mbele yake. Alielewa, alikeshea ile maono, ile ndoto, na wakati anafanyika kama premier minister alipana wazo, usicheze na ile idea yake. Anatafsiri ndoto kisha akaonyesha kapasite yake. Mfalme, tafuta mtu mwenye na uwezo wa kufanya hivi. Sasa alisikia jinsi anapana plan d'action yake, wakasikia huyu ni mtu wa ajabu. Haiko tu kujazwa na njoo mwisho wa kujazwa. Sasa unatoka mkujaze, hauna tena kitu, akili hamna shozi. Mungu atusaidie. Ile ambayo Mungu ameachilia hapa ifanye kazi. Nina hakika Mungu ambaye aliongea na mkutano ile siku, Mungu ambaye aliongea na hii madhabahu ile siku, hii mwaka mlipuko wa ajabu utafanyika mwa hii mji ya Bukavu. Bakatale baitike, babane biro bakatale, watu wanayote watatawala zile mabiro. Kwa shabaha gani? Kusudi Mungu atimize ile neno ambayo alisema. Ndio maana ile mstari wa 39 ya pale kwenye tulisoma inasema hatuko miongoni mwa wale wanao sita sita ili waangamie, lakini tuko miongoni mwa wale ambao wana imani wapate kuishi ili ambayo Mungu Alisema.
Amena.
Amen.
Amen.
Mimi niko miongoni mwa wale ambao wana imani ya mambo makubwa ambayo watafanya.
Na mimi. Amen.
Ninajenga imani kwa ile. Kama naona jenga imani kwa ile, tusimame tuombe Mungu pamoja. Ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako, ulio ya ahidi, napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Tutaomba Mungu. Mpendwa, hatukuja hapa juu ya kufanya teatri, tumekuja hapa kutangaza neno la Mungu. Na lile neno ndio funguo. Lile neno lenyewe ndio funguo. Yesu alisema mmekataa funguo ya uzima, mmekataa funguo ya elimu, na mbingu hamtaingia na elimu hamtaipata, maana mmekataa funguo ya elimu. Kwa hiyo funguo ya elimu ni kuamini Yesu, lakini pia kutembea kulingana na neno la Mungu, itakufikisha kwenye lengo na kwenye shabaha. Mungu ambaye alituumba anajua kwenye tunaelekea. Na akikwambia neno sema tu amina, maana ana uwezo wa kufanya kitu. Kwa hiyo mpendwa, tutaomba Mungu na usikie tu kuombea maisha yako. Nasema haijalishi miaka yenyewe niko nayo, haijalishi jamaa ambayo nilizaliwa ndani, haijalishi vipindi ambavyo nimepitia, Mungu ana uwezo wa kunifanya zaidi ya jana na juzi.
Amen.
Naamini hivyo.
Ndio.
Kama unaamini hivyo, tuombe Mungu. Mungu mtakatifu wa milele yote, nimekuwa hapa kwa siku ya leo kutangaza uwezo wa lako ambao unafanya makubwa kuliko mawazo yetu. Neno lako ni funguo hakika, tangaza lina wa kutenda makubwa. Ndiyo maana hapa ambapo nimesimama mtumishi wako, ninasimama kama mtumishi wako niseme neno, na tayari nimelisema. Sasa ni muda wa kuomba. Ninaombea wote ambao wamenisikia tangu mwanzo mpaka mwisho, akili zao Baba tangu leo zichangamuke, waelewe kwamba una mpango wa heshima juu ya taifa lako. Hautatuacha, hautatupungukia mpaka pale utakuwa umetimiza ile ambayo ulisema utafanya. Baba Mungu, mwenye imani aliye hapa aelewe kwamba ni yeye ndiye utapitia kusudi utimize ile ambayo ulisema, na jina lako lipate heshima, maana unaenda kuinua Nayoth kwa viwango vya juu, unaenda kufanya makubwa mahali hapa, ili dunia mzima ijue kwamba uliweka ukuhani uliokubaliwa hapa, umeweka madhabahu hapa, na unaweka taifa ambalo limeokoka na akili zao zinamtazamia Mungu. Najua utaifanya, maana una uwezo wa kuifanya, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mungu awabariki sana.